Tunaingia katika nyumba ya Bwana mchana wa leo. Namshukuru Mungu kwa wakati huu ambaye ni wakati mwema ambaye tunaingia katika ibada zetu ambazo tunazifanya kila siku hapa katika mji wa Ngong. Nawakaribisha nyote mliokuja na wengine ambao bado wanajiandaa kukuja, na itakuwa vyema sana. Haleluya. Nawashukuru nyote mliokuja na wengine naona hata wanaingia saa hii, na najua kwamba Mungu ataweza kutubariki. Haleluya. Na siku ya leo ninafunza mafunzo yangu kutoka kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, Act of Apostle kwa lugha ya Kiingereza, na ninajua kwamba siku ya leo tunaenda kubarikiwa kupitia maandiko haya matakatifu. Kitu ya kwanza nataka kusema ya kwamba kuna watu ambao kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, kuna watu ambao ni wasomaji wa Biblia na wengine hawakupata nafasi za kuingia ndani kuhusu kutaka kujua kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Ni kweli kinaitwa Matendo ya Mitume kwa sababu ni mambo yameandikwa kwa kitabu hiki kuhusu matendo ya mitume waliokuwa wakifanya wakati Yesu alikufa, wakati Yesu alifufuka na akapaa kwenda mbinguni. Maandiko haya yako katika kitabu hiki, na nitaanza ukurasa wa kwanza ambaye ndio tunaenda kuanza mafunzo yetu jioni ya leo, na ninajua kila mmoja atabarikiwa. Wewe unaonitazama katika mtandao wetu wa YouTube, Facebook, ukaweze kupokea mahubiri yetu mahali pale. Ukitaka mahubiri yetu utayapata pale katika platform yangu YouTube channel, utanipata pale John Muthiani Kitavi, Each Apostle John Muthiani Organization TV, utanipata pale na utaweza kuangalia mafundisho yangu pale na utabarikiwa. Kwa Facebook utanipata pale kama John Kita, John Kita, ukiandika tu John Kita pale kwa Facebook utaweza kunipata pale na utaona programu zangu mahali pale. Pia ukienda katika page yangu ya TikTok utanipata pale, username is John Ndondi. Utaandika pale John Ndondi na utapata programu zangu pia pale. Nimepost vitu mingi pia kuhusu kazi yangu ninayoifanya, kwa sababu mimi ninamtumikia Mungu, pia ninafanya kazi ya mikono yangu ambao inanipatia kipato cha kila siku. Na mimi nimeoa, niko na mke mmoja na watoto wengi ambaye Mungu amenibariki na wao. Kwa hivyo mimi namtumikia Mungu pamoja na familia yangu, tukiwa tunajitoa kwa ukamilifu kwa kazi ya Mungu ili tukaweze kulinda wokovu wetu na imani yetu. Karibu kila mmoja wanaotutazama Church Without Wall, ukiwa nyumbani, ukiwa mahali popote ulipo, Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Na hii neno nitakapoanza kufunza, kwa sababu nitafunza kwa undani kidogo, ili kila mmoja akaweze kuelewa. Hata wewe unaposoma kitabu hiki ukaweze kujua kwamba kweli kitabu hiki nani amekiandika, kimetoka wapi, makusudi ni gani. Haleluya. Kwa sababu maandiko inasema tumtambulishe Mungu kwa kila jambo. Tukaweze kuamini. Tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mchana wa leo, jioni ya leo Bwana, na usiku wa leo tunakushukuru tukisema ni asante. Tunasema ni asante kwa ajili ya mahali umetufikisha. Tunasema ni asante kwa sababu ya kunipa neno hili ili nihubirie watu wako mahali hapa Jehova. Nakushukuru nikiinua jina lako. Ninaomba neema ya kufunza neno hili. Ninaomba Mungu neema ambaye haitakuwa na kipimo kwa watu wote wanaotazama video hii na kusikiza mafunzo haya. Bwana wakaweze kubarikiwa. Na wabariki wote walio manyumbani, wote walio hapa katika nyumba hili kwa ajili ya kusikiza neno lako. Bwana ukawaneemeshe, ukawalinde na ukaonekanie. Ninakataa kila roho zote ambazo zinafanya watu wasishike neno lako. Bwana, ninaziondoa katika jina la Yesu. Ninakataa pingamizi, ninakataa kila kikwazo Jehova katika anga Jehova. Ninakamata Waves zote Jehova zikawe strong, ili kila mmoja akaweze kutazama ujumbe huu na mafunzo haya yakaweze kukua na mafanikio ndani ya moyo wake. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, niko na imani na wewe. Tunapoanza na kumalizia, Jehova, kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen and amen. Haleluya. Sasa tunaingia kwa maandiko matakatifu. Nitafunza, nitaelezea nani mwandishi wa kitabu hiki. Ukiwa na kalamu na kitabu unaweza andika. Kitu cha kwanza tunafaa kujifunza Matendo ya Mitume ama Act of Apostle. Tutajifunza kwanza tujue kitabu hiki, nani ambao alikiandika. Who is the author of the book of Act of Apostle? Tutajua siku ya leo. Nifuate kwa makini. Kitabu hiki kuna mistari ambayo nitatembelea pia ninapofunza katika ukurasa wa kwanza. Nitaka tuanze na ukurasa wa kwanza. Nitasoma mistari kadhaa hapo. Nitaanza na mstari wa 4 na nisome wa 5, turuke pale twende katika mstari wa 12. Tutasoma pale mpaka 14. Najua kwamba Mungu ataweza kufanya mabadiliko na kuna kitu ambacho utapokea ambacho ni cha maana sana. Amen. Yes. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, nani mwandishi? Watu wengi wanapoulizwa wanasema kitabu hiki kimeandikwa na Apostle Paul, Mtume Paulo. Lakini unapoingia kwa undani na kuangalia, utapata Paulo sio yeye ameandika kitabu hiki, kimeandikwa na mtu mwingine. Lakini kwa sababu Paulo amekuwa mfuasi wa huyu mtu ameandika kitabu hiki, ndiye maana anahusika, kwa sababu kuna kurasa zingine bado Paulo ameweza kuchangia. Lakini tunaenda kujua siku ya leo kitabu hiki kimeandikwa na nani? Mtu mwenye kuandika kitabu hiki ni Luka Mtakatifu. Haleluya. Luka ndiye ameandika kitabu hiki kwa sababu alikuwa mwinjilisti pale katika mji wa Roma, na Luka ameweza kuandika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Yeye ndiye mwandishi wa kitabu hiki. Kitaka kujua vizuri, nitaingia kiundani sana. Hivyo ndivyo Biblia yangu inanielezea. Na ninapofanya utafiti kuingia katika mitandao na kusoma vitabu vingine ambazo zinazungumzia kuhusu historia ama stori za mitume, inanielezea kwamba Luka ameweza kuandika kitabu hiki. Alafu jambo lingine, tumejua kwamba Luka ndiye ameandika kitabu hiki. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa kwa nini watu wanasema Paulo amekuwa muhusika kwa kitabu cha Matendo ya Mitume? Hapo ndipo tunafaa kujieleza, kujua ya kwamba ni kwa nini watu wengi wanasema hivyo. Kwa sababu watu wengi, nilipozungumza na watu wengi, nimefanya mikutano na nimezungumza na watu kuhusu kitabu hiki, lakini wengi walikuwa wanasema ni Paulo. Lakini nilipowaleta katika maandiko na utafiti, waliweza kuona kweli kitabu hiki ni Luka ameshaandika. Lakini kwa nini Paulo anahusika? Hapo ndipo tunafaa kujua Paulo amehusika kwa kitabu hiki kwa sababu wakati Luka amekuwa akiwa mwinjilisti katika pale mji wa Roma, Paulo aliweza kukuwa mfuasi wa Luka. Luka amekuwa evangelist ama mwinjilisti, na pia Paulo alikuwa daktari wa kienyeji. Sio daktari hao wanasoma, wanapata umaarifa, wanaenda wanaandikwa kwa mahospitali vile tunajua kwa sasa, lakini tunaona ya kwamba Luka amekuwa mwinjilisti. Alipokuwa mwinjilisti bado alikuwa daktari. Kwa siku hizi tunawaita madaktari wa kienyeji. Zaidi katika mji huu wa Ngong hapa Kajiado, tunajua Wamasai ni watu wako na utamaduni sana na wanafuata mambo ya miti shamba sana. Kwa sababu hata saa zingine mimi natumia miti shamba kukunywa wakati nasikia mwili wangu hauko mzuri.
Mimi natumia mitishamba, sio rahisi niende hospitali. Nikitumia mitishamba ninaongeza neema ya Mungu na mimi nakuwa niko sawa. Haleluya. Sasa tunaona Paulo amekuwa mfuasi sana wa Luka. Luka akifanya uinjilisti, Paulo alikuwa nyuma yake na wakaandamana na yeye. Paulo akiona yale mambo Luka alikuwa akifanya, kuhubiri neno na kuponya watu, kuambia enda uchukue mti fulani pale, unagonga gonga, unakoroga, unakunywa na utapona. Watu walikuwa wanapona. Kwa hivyo hiyo inatuhimiza ya kwamba tusikuwe watu ambaye wanategemea madawa, na pia tusikue kama sisi watumishi tusimtumikie Mungu na tuamini ya kwamba Mungu mwenyewe atatuponya. Hapana, Mungu atatumia tu daktari wa kienyeji na atakutibu na utapona kwa imani, vile Luka alikuwa anaponya na kutibu. Kwa hivyo tumejua kwa nini Paulo amehusika, ni kwa sababu alikuwa mfuasi wa Luka. Haya, twende pale tujiulize, kwa nini kitabu hiki ni mwaka gani kilichoandikwa? Na Paulo akiwa na Luka, Paulo akiwa mfuasi wa Luka aliweza kuandika kitabu hiki mwaka gani? Tunafaa kujiuliza ni mwaka gani ambaye Luka ameweza kuandika kitabu hiki. Tunaona kitabu hiki kiliandikwa mwaka ambao uko katikati ya mwaka wa 70 na 90 AD. Hivyo ndivyo historia inasema. AD, leta H na leta D zinaonekana pale, zinaachilia ishara ya kuonyesha kwamba hii mambo ilikuwa inafanyika baada ya Yesu kufufuka na kupanda kwenda juu, kupaa kwenda juu mbinguni na kuacha mitume. Haleluya. Hivyo ndivyo kitabu hiki kinatuelezea. Kitabu hiki kiliandikiwa wapi? Hiki kitabu kiliandikiwa wapi? Mimi nikiwa hapa nikihubiri na hubiri nikiwa Jehovah Shammah, Ngong, Kajiado North. Sasa hapa ndipo mahubiri yangu ninayafanyia, nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Mika akiwa yuko hapa na wachungaji wengine tunaotumika na wao hapa ambao mnawaona tu wako hapa, ambaye tunatumika pamoja. Sasa kitabu hiki kimeandikiwa wapi? Hiyo ndiyo swali tunafaa kujiuliza. Kitabu hiki kiliandikiwa wapi? Kitabu hiki maandiko yanatuelezea kwamba kimeandikiwa pale Roma Empire. Yani Roman Empire inamaanisha kwamba kiliandikwa wakati wa utawala wa Kirumi, na kimeandikiwa pale katika Rumi, katika ule mji. Hapo ndipo Luka ameweza kuandikia kile kitabu. Halafu tujue kitu kinaitwa hapo, tumejua kitabu kimeandikiwa wapi, nani alikiandika. Sasa kuna vitu ambazo tunafaa kujua. Kwa nini Luka akaandika kitabu hiki na alikuwa na mawazo gani? Haleluya. Alikuwa na mawazo gani? Kwa nini amekiandika? Kwa sababu mimi nikihubiri Injili nahubiri ili watu wabarikiwe, watu waone umuhimu wa Kristo, watu waone umuhimu wa wokovu. Haleluya. Sasa kitabu hiki kimeweza kuandikwa na kimeandikwa kwa lengo hii. Luka ameandika kitabu hiki ili kuelezea watu ukuu wa Kristo na vile walitembea na Kristo, na pia aliandika kitabu hiki akitaka watu wasaidike na neno la Mungu kwa kufanya uinjilisti, ili Luka atakapoondoka kama wakati wa sasa, kuna watu watasoma kitabu hiki na wataweza kupata mwelekeo na kuweza kufanya imani ya Wakristo ikue na ifaidi wa Kristo. Faida ya Kristo mwenyewe ni nini? Hiyo ndiye lengo aliweza kuandika kitabu hiki akiwa nacho. Sasa tunatoka hapo, tumeshajua nani mwanzilishi wa kitabu. Sasa tukiingia katika maandiko, tunajua kwamba ni nini ambaye tunafanya. Haleluya, praise our living God. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anastahili kuinuliwa, na neno lake litadumu milele na milele.
Maneno yake hayatapita, lakini vitu hizi vyote vya dunia zitapita. Sisi tutakufa. Maybe tu kwa neema ya Mungu wokovu ushuke na Kristo atupate tukiwa hai na tumlaki yeye siku za mwisho. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa hiyo nimeweza kuelezea na watu wanaweza kujua mahali kitabu hiki tunaenda kukisoma. Hii ndiye somo letu la kwanza. Na katika kitabu hiki pia katika ukurasa huu kuna mambo kadhaa ambao tukisoma katika ukurasa huu kitabu hiki kinatufunza. Kuna yale mambo ambayo Luka ameanza nayo katika ukurasa wa kwanza. Jambo la kwanza, anaelezea watu kuhusu huduma ya Kristo aliyekuwa ni mfuasi, ambaye aliyekuwa Luka anamfuata. Luka anaandikia kanisa ya Theofilo. Kanisa ya Theofilo liko pale katika mji wa Roma, na pale ndipo Luka anaandika barua hii na kuelezea watu kuhusu Yesu Kristo na kufufuka kwake, wale watu ambao waliwatokea, baraka zake, mambo aliyokuwa akifanya. Haleluya. Tunaona Yesu Kristo alikuwa ni mwombezi. Desturi yetu lazima tufuate hayo. Kwa hivyo kanisa ya Theofilo tunaweza kusoma maneno ambayo iliandikiwa na Luka wakati ule. Lakini sasa Theofilo wa siku ya leo ako wapi? Kwa sababu ya hii kitabu kinanifunza kuangalia maombi ya kanisa ya kale na kanisa ya sasa. Tukiangalia kanisa ya sasa, maombi ilipungua, shetani alichukua ushukani, akafinya finya watu, ikawa sasa maombi sio kitu. Lakini sasa si tunafaa kujieleza, tunafaa kujiuliza maswali. Je, kwa nini maombi imepungua ndani yetu? Kwa nini maombi pia kwangu mwenyewe siombi kama kanisa la kale? Si ati ninakwambia hivyo wewe ukue ujihurumie na useme kwamba mimi siombi. Hapana, hata wewe unahitajika ujiulize maswali na ujue kwa nini tumerudi nyuma. Sasa tunataka tuingie katika maandiko, mistari kadhaa hapa ambao nimekutajia pale awali, na tujue kwamba ni wapi ambaye tumeregea. Kweli tunaomba kama kanisa la kale? Yeah? The earlier church and the church today, there are difference of prayer. Jesus, I see Jesus is praying at night. At the daytime, she going to preach the gospel. Anafanya kazi ya kuhubiri mchana, usiku anaacha mitume, anapanda katika mlima mtakatifu, anaenda kuomba ili apate nguvu. Anapokuja kuhubiri, watu waweze kupona, neema ya Mungu iweze kupata nafasi kwa watu wake. Lakini hivi unaona mchungaji mzima anafuata title, lakini neema ya Mungu haiko juu ya kichwa chake. Haleluya. Hiyo ndiye kitu ya kwanza ningetaka tukajue. Wacha tusome maandiko katika kitabu cha hiki cha Matendo ya Mitume, ukurasa ni wa kwanza, mstari nitasoma wa 4 na wa 5. Wewe ukipata nafasi, ukienda nyumbani, kaa chini, soma ile ukurasa wote, na najua ya kwamba utaweza kubarikiwa. Naenda kuisoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na umoja wa Yesu Kristo. Tasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake kwangu. Kwa hivyo Yesu Kristo anawaambia mitume, anawaagiza. Kitu ya kwanza, mstari huu wa 4 tunafaa kujua kwamba unatufunza ya kwamba kusikiza sauti ya Mungu na kufuata aliye mbele yetu, anayetuongoza anasema nini. Hivyo ndivyo siku ya leo kanisa limekosa radha kwa sababu ya kukosa kumsikiza Kristo vile anasema. Na mchungaji aliye katika yale madhabahu anafaa amsikize Kristo anasema nini, ili akuje kuletea watu habari ambayo inatokana na Kristo. Haleluya. Hivyo ndivyo tunafaa kujieleza na tunafaa kufanya sisi kama wachungaji. Na Mungu atusamehe sana sisi wachungaji tunaofanya hii kazi, kwa sababu tukifanya hii kazi kulingana na vile Roho wa Mungu anatuagiza, tunaona Musa anasikiza sauti ya Mungu na anafanya yale Mungu amemwagiza Na tunaona Musa amefanya mambo mengi sana. Tunaona Musa ameweza kutumwa na Mungu katika mji wa Misri, katika utawala wa Farao. Lakini tunaona Musa ameweza kusikia Mungu akisema, uko na nini? Niko na fimbo. Musa, fanya hivi. Musa anafanya. Haleluya. Kwa hivyo hapo tunaona Yesu anawaagiza mitume, kwa sababu alikuwa anajua mimi ninapaa kwenda mbinguni na nitawaacha. Kwa hivyo sitawaacha kama watoto yatima, watu ambao hawana msaidizi, lakini niko na ishara nitawaonyesha. Yule ambaye atasikia sauti yangu nitamuonyesha vile atafanya. Yesu Kristo akawaambia, msitoke hapo katika mji wa Yerusalemu kabla hamjapokea msaidizi ambaye mlisikia habari zake kutoka kwangu. Hizo habari ni gani? Ni zile Yesu alikuwa anazihubiria Mafarisayo na watu wengi wakati amekuwa hapa duniani. Haleluya. Huduma ya Yesu tunaona imekuwa chache sana, fupi sana. Miaka 3.5 Yesu amemaliza kazi yake, amepaa kwenda mbinguni. Sasa akawaambia hivi, mstari wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Siku chache ambaye tunaona Yesu aliweza kuagiza mitume wasitoke Yerusalemu kabla msaidizi hajakuja, waliweza kutii. Tunaona watu walikuwa wengi sana, umati mkubwa wa watu wengi walikuwa pale katika chumba cha maombi, lakini waliopokea Roho Mtakatifu ni mitume 11. Bwana asifiwe. Kwa nini hawakupokea wote? Kwa nini Yesu hakuambia watu wote? Jameni, maswali kama haya ndio unafaa kujiuliza. Yesu alielezea wale ambao walikubali kumfuata. Haleluya. Praise our living God. Kwa nini mitume wanaambiwa hawatabatizwa kama vile Yohana alikuwa akibatiza kwa maji mengi? Siku hizi naona watu wamebadilisha mambo ya ubatizo, na watu wengi wamekosa kujua ufunuo wa neno la Mungu na vile Mungu anataka sisi tukue kulingana na neno lake. Siku hizi kuna madhehebu tofauti. Badala ya kupeleka watu katika ubatizo, mtu anadanganywa amebatizwa, lakini ananyunyiziwa maji kwa kichwa hivi, kwa kichwa ananyunyiziwa maji hivi, kama kanisa ya Msalaba wananyunyizia watu maji hivi, ati umebatizwa. Hapa hakuna ubatizo. Hapo wakati tulikuwa shule tukisoma mambo ya ukulima, hiyo ilikuwa kunyunyizia mimea maji ili inawiri. Lakini tunaona Yohana ameweza kubatiza, anatumbukiza watu kwa maji mingi na anawaitoa. Hiyo ndio ulikuwa ubatizo wakati wa Yohana. Lakini sasa tuko hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kinatuambia kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Siku chache ni gani? Ni wakati huu. Hatuhitaji ubatizo wa maji, tunahitaji ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu. Je, neno la Mungu ni moto? Haleluya. Mungu ni Roho Mtakatifu. Ubatizo huu utakuja aje? Ubatizo huu utakuja hivi. Wakati mhubiri amesimama na kuhubiri neno la Bwana, na neno hiyo linaingia ndani yako, ile neno linakuhukumu na unasema mimi sijaokoka. Kulingana na wokovu wa kitambo, mimi sijaokoka.
Na mtumishi wa Mungu amehubiri ile neno, na hiyo neno imeniguza. Mimi nampokea Yesu Kristo na mimi nitaokoka. Hapo direct umepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa moto. Haleluya. Mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Baada ya siku hizi chache, Roho Mtakatifu abatiza kwa njia hiyo. Mungu amepata makao ndani yako na wewe umekubali kukombolewa. Tumeshakombolewa na Yesu Kristo, alibeba dhambi zetu, lakini tulikiri ya kwamba sisi tumeokoka na tumebatizwa kwa maji mengi. Lakini sasa si wakati wa Yohana, ni wakati neno hili la Mungu ili linatubatiza. Wakati tunaisoma na kuielewa vile inamaanisha, tutaweza kupata wokovu wa Roho Mtakatifu. You're supposed to be baptized with the Holy Spirit and fire. Baptized by fire and the Holy Spirit. Neno la Mungu ambaye ni Mungu likikuhukumu na ukiipokea na usikie imekubariki, already hapo wewe umeshaokoka. Wokovu wa Roho Mtakatifu. You are already baptized by fire. Na ukibatizwa katika Roho Mtakatifu, hakuna kurudi nyuma tena, kwa sababu unajua ukweli wa neno la Bwana. Haleluya. Mungu awabariki wale mnaandika, Mungu awabariki wale mnaosikiza. Neno hili likabadilisha maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Tunaruka pale mistari kadhaa, tunaenda mstari wa 12. Nitasoma mstari wa 12 hadi 14. Inasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni. Tunaona ya kwamba pale tumeelezewa pale vile Yesu aliwaambia, walipatiwa agizo. Sasa tunaona hapo wametii, kwa sababu wamerudi kwenda Yerusalemu kutoka katika mlima wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu. Mlima ule ulikuwa karibu na Yerusalemu. Wapata mwendo wa Sabato. Ilikuwa ni wakati tulikuwa tunaelekea, walikuwa wanaelekea siku ya Sabato. Tunaona pale mitume walitii. Sasa hiyo ndiyo kitu imekosekana katika madhabahu kama haya. Ilikosekana kabisa, ilikosekana kabisa. Katika madhabahu mambo kama hayo yalikosekana. Haya madhabahu tunayoyajenga, haya mambo yalikosekana. Mtumishi wa Mungu akielezewa, rudi katika madhabahu ya Bwana, hubiria watu wangu neno hili kuhusu kuacha dhambi. Hubiria watu wangu ya kwamba mimi nilisema waje na mizigo yao katika nyumba ya Bwana. Lakini wewe unakuja kutuhubiria mambo mengine. Huenda ukikuja hapa, shetani ajua wewe kwa sababu haukujipanga, nitachukua hiyo neno ambayo ilikuwa isaidia watu na niichukue nikuletee neno lingine. Hata shetani anaweza kosa kukuletea neno lingine. Anaweza kukuambia simama katika madhabahu haya, patia watu ushuhuda wako ambao watu wengi hawatabarikiwa. Ule ushuhuda hauna impact, hauna madhara kwa watu, haitafanya watu waguzwe neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haukutokana na Mungu, umetokana na mkuu wa dunia hii. Haleluya. Maandiko inasema katika Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili, ukurasa wa 2:4 pale, wakati mtaona mkuu wa dunia hii mpinga Kristo amesimama mahali patakatifu, mjue mwisho wangu wa kuja kwangu unakaribia. Praise our living God. Sasa tunaona kwamba mitume waliweza kusikia hiyo. Hebu tuendelee na maandiko. Hata walipoingia wakapanda, walipoingia katika chumba, vile unaingia katika hii kanisa, unaingia, umeingia ukiwa na mwelekezo wa nani? Hata kila siku mpendwa, ukiingia katika nyumba ya Bwana, jiulize, nimeelekezwa na Mungu kuingia katika nyumba hili ambayo limetengwa kwa ajili ya maabudu na kusikiza neno lake? Ni Mungu amenielekeza. Ndio maana watu wengine tunapata madhara, tunafika mahali tunakaa mahali pamoja kwa sababu hatujajiuliza, Mungu, ni wewe umetuelekeza hapa, wewe umenielekeza hapa Mungu.
Zoea. Tuna hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa, wakapanda orofani walipokuwa wakikaa. Kwa hivyo maandiko yanatueleza ya kwamba sio siku ya kwanza. Haleluya. Sio siku ya kwanza. Ni mahali walikuwa wanakaa. Kwa sababu tunaona walipanda katika orofani, chumba cha juu, kaenda pale. Orofani walipokuwa wakikaa. Nani? Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zeloti na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Kufanya nini? Kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Kwa hivyo hii ilikuwa ni desturi ya mitume. Ni kama siku ya leo mahali hapa tunakuja tunapata watumishi wa Mungu hapa, tunapata watu wengine hapa. Kwa hivyo imekuwa ni desturi yetu kuingia hapa kila Jumapili, kila siku ya Wednesday na Friday tuko hapa, ni kwa ajili tu ya kumwabudu Bwana. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni uzoelevu tulio nayo. Kwa hivyo mitume walikuwa na hiyo uzoelevu. Majina haya yote yalikuwa ya wale watu walikuwa wanashiriki pale katika kile chumba cha juu. Kwa hivyo siku ya leo tunaona pale pia ndugu wa Yesu walikuwa pale na mama yake walikuwa pale. Kwa hivyo ni mahali ambapo Yesu alikuwa amepaandaa. Kuna nguvu za kiroho zinafanyanga kazi na Wakristo wengi hamjatambua hii. Kuna mambo katika anga inafanya kazi. Mwanzilishi wa haya madhabahu huenda ikawa alianzisha haya madhabahu na akafurushwa hapa, ama mambo mengi yakafanyika. Hata kama sio kufurushwa, akawa anatumika hapa na mawazo ikamjia ya kuondoka, na akasema mimi sitatumika na watu, anaenda kufungua kanisa lake. Lakini akiondoka kuna mambo alisema, hii kanisa haitawahi simama, hii kanisa haitawahi nawiri. Mshirika akiingia hapa, aingie hapa, akikaakaa aende. Hiyo maneno inaandikika. Yakobo anasema haya maneno yanatokana na ulimi. Ulimi uko na maneno ambayo yako na nguvu sana. Unapotamka unafanya kazi. Akienda wale watu wote watapitia hapa, kwa sababu hawajajua njia ya kuvunja madhabahu. Kwa sababu ukiingia katika madhabahu hii ni ya wachungaji, sio ya washirika hawa, ni ya wachungaji. Hii ni ya wachungaji. Unapoingia katika madhabahu, au madhabahu yako na stronghold, yaani ngome ambazo zinanena, ambao kama hautavunja wewe utaangamia. Praise our living God. Kwa hivyo ndiyo neno la Bwana ambayo ni ya siku ya leo. Na najua kwamba katika ukurasa huo wa kwanza tumesha umalizia hapo. Sasa wewe ukitaka kusoma vizuri, ningekuomba ukiwa mshirika mzuri ambaye anafuata neno la Mungu, soma neno la Mungu. Ukurasa huu tumesoma. Sasa ukikaa chini peke yako, enda upitie ule ukurasa wote. Usisome ile mistari nimesoma na useme eti umesoma Biblia. Hapana. Wewe jifunze kusoma ukurasa mzima. Tukitoka kwa ule ukurasa, sasa next section tutaingia katika Matendo ya Mitume chapter 2. Nitaweza kuwaelezea vile maandiko inasema. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo katika Matendo ya Mitume ukurasa wa kwanza. Na hiyo neno, niko na imani na Mungu siku ya leo ako na mpango kuhusu maisha yako. Unaonitazama TikTok, unaonitazama YouTube, unaonitazama Facebook, uliye nje, kwa sababu kuna watu walio nje wananisikiza pia, hii neno iwafikie na ikawe msaada katika maisha yenu, ikawafanya mkuwe na msimamo, mkanawiri vyema, na Mungu Akawabariki mahali popote mwendapo. Mungu akuwe pamoja na wewe. Wanaonitazama katika mataifa ya nje, who watching me in outside our country, America, Canada, and all over, I pray the grace and the revelation of the Word of God. The book is Act chapter 1. I read the verse, chapter 1, verse 4 up to 5, and I jump up to chapter 12. I read from chapter 12, verse 12 to 14. Yeah. Where you go there in the book of Acts, see Act chapter 1, verse 4 to 5 and chapter 12 to 14. And I knew God want to bless you. Let's pray. Mungu, tunakushukuru tukisema ni asante. Tunasema Bwana uinuliwe na utukuzwe. Watakaotazama neno hili katika mtandao, Mungu ninaomba baraka zako na neema zako na rehema zako na umoja wa Roho Mtakatifu. Naomba neema ya neno hili, watakaoitazama Jehova, wakaitazame kwa mtazamo ambao sio wa kawaida. Katika anga na kamata mkuu wa anga ambaye anaokamata akili za watu, anazozichafua, anapoelekeza macho ya watu kutazama vitu ambavyo ni vya dunia hii, Bwana ninamgeuza na kufanya watu hao wakutazamie wewe, watazame ufalme. Na kwa sababu kuna wengine wanaomba wakisema, Mungu tusaidie kwa jambo fulani, ninaomba ukawafanikishe. Hakuna jambo litasimama kwako, hakuna jambo ambao litakuwa halina nguvu. Bwana wa majeshi, pigana vita. Bwana wa majeshi, simama na utupiganie vita. Sisi hatuwezi bila wewe. Tunaomba tukiamini ya kwamba yote inaenda kutendeka, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Haleluya. Mwende na amani ya Bwana na Mungu awabariki. Asanteni sana waliokuwa katika mtandao ambao ni live. Tutazidi kukua pamoja. Au tufuata, mtufuate, niko na maelekezo pale. Nilisema tufuate katika mtandao wa YouTube. Niko pale na John Muthiani, each Apostle John Muthiani Kitave Organization TV. Tuko pale YouTube. Ukisearch pale, search tu hapo Apostle John Muthiani Kitave Organization TV, utanipata pale na Mungu awabariki. Asanteni sana. Mlio wa Facebook, niko pale John Kita, John Kita, utanipata pale, utapata mahubiri yangu pale. TikTok, vile nilielezea pale awali, user John Dondi, utanipata tu pale. Mungu awabariki. God bless you. God bless you. Have a good day. In Jesus' name. Bye bye.